Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika kikao tukiwa na Bi.Msafwari kaunti ya Mombasa na pia vile vile Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nafikiri tukizungumza juma lililopita, Bi.Msafwari, katika mazungumzo yako ilizaliwa hii mada ya leo kwamba ni tabia zipi, dalili zipi, mienendo ipi ambayo ukiona ujue kwamba uliye naye ashachoka nawe.
Haya, ni kweli kabisa. Kuna mambo mengi ambayo nimekuwa nikiletewa. Kwa mfano, nakuta mtu anakuja na kwambia, sasa mme wangu amenibadilikia kwa upande wa chakula. Chakula ndicho anacholalamika kwamba si kizuri. Ningependa tu kwanza nianze na wasichana wale ambao labda msichana uko form 4, mzazi anakusomesha, alafu wewe unakimbilia kuolewa kwa mfano, alafu unaona kwamba unapoolewa kwamba itakuwa ni jambo nzuri kushinda wewe kumaliza masomo uanze kazi. Nataka nikuelezee hili jambo kwamba kazi ni muhimu mwanzo.
Na Bi Msafwari, tutatuia radhi kidogo tu.
Wacha kusema nitapelekwa college na bwanangu, pelekwa college na mzazi.
Na mtatuia radhi kidogo tu tuweze.
Tukitoka hapo tunazungumzia.
Na mtuie radhi Bi.Msafwari kidogo, turekebisha kitu alafu turudi kwako baada ya muda usio kwa mrefu.
Naam.
Tuanze na Miriam upande huu wa pili, alafu tutaja kwako ili tuweze kupata kauli ya Miriam kuhusiana na mada hii ya leo.
Sawa. Sawa.
Miriam.
Mimi nafikiri Rashidi pamoja na Lulu na mtazamaji, mi naomba nizungumze kitu kimoja kwamba katika haya maisha, yani unajuaje kama mtu huyu tayari amekuchoka, amekukinai? Tunazungumzia swala zima la ule unyumba. Nikisema unyumba nafikiri unakuwa unanielewa. Tendo la ndoa linakuwa ni nadra, mke ama mume, kwa sababu mke anaweza kumwambia mume nimechoka, mke anaweza kumwambia mume kichwa kinaniuma, mke anaweza kumwambia mume tumbo linaniuma, mke anaweza kumwambia mume miguu inaniuma. Yani ana vitu vingi ambavyo anaweza kuvielezea, lakini hiyo yote ni nini? Kwa sababu hana hisia naye, kwa sababu kisaikolojia katika tendo la ndoa tunazungumzia swala zima la hisia. Kama hana hisia naye, basi elewa hapo ile chachu ya kusema huyu mtu anajuaje kama huyu mtu mimi anipendi. Kwa hiyo ifike hapo tu, mwanaume ukishapewa sababu hizo, kama hakuna mtafaruku ndani ya nyumba wa aina yoyote, basi elewa hapo mtu kashakukinai. Na mwanaume naye ni hivyo hivyo, yani aishi sababu. Anaweza kurudi akamwambia usisikii vizuri, anaweza kurudi akamwambia kichwa kinaniuma, anaweza kurudi akasema kwamba leo bosi kanivuruga, anaweza kurudi, yani kwamba mwanamke anapohitaji haki yake, mwanaume kila mara kila wakati ana uwezo wa kumzungusha. Safari yetu tunayoanza ya uhusiano, mwingine unakuta kama ni mwanamke kaumizwa, leo akimpata mtu anakwenda kwa sababu anahitaji awe na mtu, lakini sio nafsi. Nafsi iko kwa mwanaume mwingine. Lakini hata pia baadhi ya wanaume na wenyewe ni hivyo hivyo, kwamba hana namna, inawezekana aliyekuwa na mtaraji awe naye sio, inafika hatua lazima awe na mtu, lakini nafsi yake haipo kule. Sasa ndio kile kitu nilichokizungumza mwanzo, ndipo tunaporejea sasa kwamba yuko ndani na mtu, lakini akili yake iko nje kwa mtu mwingine, kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Ndipo nakumbuka nilisema kuzaa sio tija. Sema kama angekuwa nipendi, mbona nimezaa naye? Kwa mwanamke. Kama angekuwa nipendi, mbona kanioa? Ndoa huwa inapangwa na Mwenyezi Mungu, na watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu leo hii, Rashidi, Lulu, mimi naomba nizungumze ukweli, wanaishi ndani ya ndoa ni kwa sababu tu hiyo ndoa imepangwa na Mungu na watoto wamepangwa na Mungu. Lakini kwa mwanamke akili yake haipo kwa huyo mwanaume, na mwanaume akili yake haipo kwa huyo mwanamke. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alitendwa, lakini hana namna, lazima awe na mtu. Sasa watu wa namna hiyo, amini ninachokwambia, inafika hatua lazima wakinaiane. Sio chaguo lake, sio nafsi yake nataka. Lakini tukiachilia hiyo, nirudi tena kuzungumza haya yote yanatokana na nini? Kwa sababu kuna mwingine anaingia kwa sababu kwa mwanaume, kwa sababu ya tamaa ya pesa. Inafika hatua yule mwanaume pesa zinaisha, zikishaisha mwanaume inampa taswira kwamba huyu mwanamke bado ananipenda. Kumbe mwanamke hakupendi, alikuja kwako kwa sababu ya pesa. Pesa zinapopungua na mapenzi pia yanapungua. Lakini kwa mwanaume Anaweza kuhisi kwamba, hawezi kuhisi kwamba kwa sababu pesa imepungua ndio maana mwanamke kapunguza. Kuna watu wana pretend kabisa. Inafika hatua huku anazungumza na mashoga zake, mie ninakaa tu kwa mwanaume kusema kweli. Kwanza mtu mwenyewe simpeni, mtu mwenyewe mfupi, mtu mwenyewe kibonge, mtu mwenyewe mweusi, mtu mwenyewe ana nini babu, hana chochote, akiitwa haitiki. Lakini mwanzo alikuja kwa sababu ya mapenzi. Sisi wanawake tuna mbinu. Naweza nikakutambulisha nikakushika bega, lakini kumbe ile ni pesa ndio inayozungumza pale. Sio mimi nafsi yangu. Lakini mwanaume anajuaje kama huyu mwanamke kamkinai? Nilizungumza pale matendo. Lakini haya matendo anayotendewa kuna baadhi ya wanaume hawajui hicho kitu. Lakini mwisho wa siku inawezekana mwanaume amekubali kuja kukuoa wewe mwanamke kwa sababu unafanya kazi na una pesa angalau kidogo, maisha yatakwenda. Hujawahi kuona watu wanatolewa posa, mwisho wa siku anavishwa pete, lakini kwa sababu mwanamke ana kazi, inafika hatua yule mwanamke kazi ikiwa hakuna, mwanaume yule anapunguza chachu, lakini huyu mwanamke atajuaje? Ni vitendo tu ambavyo utakavyoweza kufanyiwa. Usipite ukaridhisha nafsi yako ukasema kwamba inawezekana, kwa sababu wengi wananiuliza eti Mariam, lakini mbona ananifanyia hiki? Anafanya kwa sababu inawezekana mmezaa, anafanya kwa sababu hamna namna, lakini ndani ya nafsi mwanaume kwenye moyo wako hayupo.
Wah, maneno mazito hayo kutoka kwa Miriam Migomba. Labda tumrudishe Bi Msafwari kutoka kaunti 001. Bi Msafwari, umemsikia Bi Miriam amesema kwamba unaweza ishi na mtu ikawa akili roho yako haiko pale. Je, unahisi ni kweli?
Hivyo ndo sasa mambo yamekuwa, watu wengi wamekaa wako pamoja, lakini watu hawako kitu kimoja. Nasema kwamba kwa wakati huu wenu kwa kweli ni mgumu tena sana. Na nasema kwamba nimepata hasa baba anakuja ananielezea, anasema kwamba Bi Msafwari, nimechoka nyumbani, manake kwa pikwa cabbage, unaona cabbage, unaona kitunguu, unaona tomato na unaona maji. Sasa simuelewi huyu mwanamke ana nini, manake anapika mboga haieleweki ni mboga. Sasa hivi mtu akwambie kwamba anakuja unamwekea chakula kama ni sima na sukuma, alafu akwambie imezidi chumvi. Sukuma ya siku hizi yalika na yenyewe iko kama subiri. Sasa unakuta kwamba unakuta maneno kama hayo unayapata ndani ya nyumba, unaelewa kwamba haya mapenzi yamefanya nini? Yameisha. Nawaambia kwa mfano wa mtoto wa kike kama wasoma na wasomeshwa na mzazi, urithi utakaoupata kwa mzazi ni hayo hayo masomo anakupatia. Usikimbilie kuolewa mwanzo, we ngoja kwanza umalize ndio uje uolewe. Manake siku hizi sukuma imekuwa inaambiwa hailiki, kabeji inaambiwa hailiki. Sasa unakuta kwamba yale mambo yanapokwenda kugeukia, ndio utaelewa kwamba kazi ni muhimu. Watu wamegeuka, ndoa zimekuwa watu wako ndani ya nyumba, lakini nyumba paa ndio zinajua watu wako namna gani. Watu wengi hata hawalali pamoja, mke rumu yake, bwana rumu yake, lakini malalamiko ndio mengi. Utakuta kwamba mtu anaingia na ukali ndani ya nyumba na kumbe amekula marondo akashiba kule alipotoka, lakini akiingia kwa nyumba hakuacha kitu, anatazamia ale kitu kitatoka wapi kama wewe hukuacha kitu ndani ya nyumba?
Ni ugomvi tu.
Kwa hivyo nasema kwamba zinavyoanza sababu za kuulizwa kwamba mbona hii imekuwa hivi, mbona nguo zangu hazikufuliwa, mbona nguo zangu hazikutakata, elewa kwamba kuna kitu. Unapomwona bwana amekuja kwamba hata alikuwa hapaki Cutex, amepaka colorless na kidole kimoja kimepakwa rangi, elewa kuna mambo yameanza. Maanake si yule mume wako uliokuwa naye, mambo yamebadilika.
Bi Msafwari.
Naam.
Bi Msafwari, kuna kisa kimoja niliweza kukisoma jana.
Naam.
Kuna mama analalamika, anasema kwamba mume wake alikuja akakasirika, akamwambia kwamba chakula kilikuwa hakina chumvi ya kutosha.
Ehe.
Sasa mume anasema kwamba siku zilivyokuwa zinaenda, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ule mwanamke akipika chakula hatii chumvi, anamgoja mume wake aje atie chumvi.
Ehe.
Hiyo ni kukinai ndoa ama ndio mapenzi?
Si mapenzi. Huyu mama ni kama alikasirika na ana hasira ambapo hazisaidii. Anapoambiwa kama ni hiyo chumvi anaona kama imezidi, wewe unaweka tu kidogo, alafu unamwambia mume wangu nimeweka kidogo, lakini kuna hii hapa pembeni ya kuongezea. Lakini unaposema kwamba napika aje aweke mwenyewe, unakuta pale si mapenzi tena. Weka kidogo, weka mezani ya kufanya nini ya kuongezea. Maana kuna kwa kweli watu wako na mkono wa chumvi. Na kwanza nataka niwakumbushe kina mama kitu kimoja. Wakati mapenzi, nyumba haina amani, si baba si mama, Wacha nikuambie, utabandika maini na dakika 10 yataungua, hujui moto ulitoka wapi. Utabandika nyama ndio hiyo hainunuliki, utaungua, hujui kumetokezea vipi, kwa sababu hakuna amani ndani ya nyumba. Na ndio hapo utaambiwa mke wangu amebadilika, mke wangu. Kwanza tuanze, amani ianze ndani ya nyumba. Amani inapoanza ndani ya nyumba, unakuta kwamba vyakula umepika hiyo hiyo sukuma na spinach, lakini tanuka kwamba iko na nyama ndani, kwa sababu amani iko ndani ya nyumba. Lakini inapokosekana, ndio hizi sababu za kusema oh, mbona hili limekuwa hivi, mbona kitanda changu hakijatandikwa, mbona kitanda kinanuka mikojo. Ni kwa sababu kwamba amani hakuna. Wacha niwaambie, hakuna kitu cha muhimu kama kuwa na amani ndani ya nyumba.
Naam.
Asante.
Manake hata unaweza kushikwa na ugonjwa ukaenda ukapimwa ukapatikana ukatibiwa, lakini kukosa amani hata kuna shinda hata kikungunya. Manake utakuwa kabisa umezidiwa na haujielewi. Nasema kwamba nyumba ikiwa na furaha hata chakula hakitaungua. Lakini siku yote unapopika ukute kinaungua, chunguza shida iko wapi? Huna raha. Ni kitu gani kinakufanya mwanamke mpaka unaunguza chakula ndani ya nyumba? Ama ni kitu gani kinakufanya bwanako alalamike leo, alalamike kesho? Lakini nasema kwamba unapomwona ameanza, kama huna haja na ndoa, keti naye umuulize, mume wangu nimekosea wapi, ili urekebishe pale panapokwenda makosa, urekebishe.
Naam.
Naam.
Unakuta mwanamume anamwambia mke wako, wewe ni mpumbavu sana, hata hizo nguo zangu zenyewe unazifua na brush. Yaani mikono hamna, mikono ya kunyuka nguo. Pale mwanzo ulipokuwa unamua ulimkuta vipi? Si ulimkuta yuwafua na brush? Sasa hivi unamgeuka, mbona wafua na brush na ulikuta brush ikifua hivyo hivyo?
Visababu tu vinatafutwa.
Nataka niwaambie jamani, na ikiwa unasema kwamba utabadilisha wanawake, kama ni wanawake utawabadilisha mpaka lini? Rekebisha huyo wako uko naye ndani ya nyumba, maana pale utakapokwenda fuata ndio kutakuwa tena ndio zaidi ya yale ambayo unayaona ndani ya nyumba.
Okay.
Naam, shukran sana Bi Msafwari. Tukiendelea pengine kwa kwako kwa Miriam kuweza kumalizia, labda unasemaje kuhusiana na hii mada aliyozungumza Bi Msafwari ni mazito pia.
Mimi nizungumze kwa kumalizia tu kwamba tunapoanza safari yetu ya kuanza uhusiano, ya kuingia kwenye uchumba, ya kuingia kwenye ndoa, tusipende kukurupuka. Wanakwambia ni heri ukosee kujenga utabomoa kuliko kukosea kuolewa, kuoa. Peke yake unajitia doa kwa mwanaume, kwa mwanamke. Watu wengi anapooneshwa mapenzi miezi mitatu anahisi mi napendwa, mi nathaminiwa, mi najaliwa. Kumbe anakupenda kwa sababu, sababu ikiisha hakuna kitu. Lakini ifike mahali tujipe gap. Alafu kwa mwanaume utajua kasoro za huyu mwanamke ni zipi, ili usije ukimuingiza ndani ukamke naye. Ukishajua kasoro za huyu mwanamke ni zipi, je, una uwezo wa kuzikabili? Wengi wao wanaoa, Rashid, mimi nazungumza ukweli leo, wengi wao wanaoa ama kuolewa kwa mihemko, fulani kaoa, fulani kaolewa. Kumbe ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Unaingia, unamuingiza ndani mwanamke, ndo unajua kasoro, unasema Mungu wangu najuta. Unajuta kitu gani? Anza kuzijua kasoro za mwanamke. Huyu mwanamke ananuna, huyu mwanamke mchoyo, huyu mwanamke ana roho mbaya, huyu mwanamke hapendi wazazi wangu, huyu mwanamke ni muhuni, huyu mwanamke anaringa, huyu mwanamke anajisikia ni msomi, huyu mwanamke yeye anajiona yeye ni yeye kwa sababu ana shape, kwa sababu ana sura nzuri. Unaona kabisa kwamba hizi kasoro kweli mimi nitazimudu. Nasema nitazimudu. Yaani kuna kasoro unajua hizi huwezi kuzimudu. Huwezi kuzimudu. Kuna mwanamke mbea, kuna wanawake wa mbea wagombanishi kwenye familia, leo unakwenda kumuingiza. Kuna wanaume wa mbea, kuna wanaume wagombanishi kwenye familia, leo unakwenda kumuingiza leo unasema ngoja akanioe. Kuna wanaume wachoyo, yani mwanaume ni mchoyo, mchoyo kweli kweli, mchoyo mpaka nafsi yake yeye mwenyewe anajinyima yeye mwenyewe. Sasa leo unakubali kwenda kwa sasa, baadaye sasa najuta. Najuta kwa nini niliolewa na huyu mwanaume? Najuta kwa nini nilioa mwanaume. Usipite ukajuta kabla. Anza taratibu, usiingize mwingine ukimwambia umekubali kuolewa na huyu mwanaume kwa sababu nampenda. Mapenzi huwa anakwenda anapungua, ndugu yangu. Mwanaume kwa mwanamke, mapenzi huwa ndani ya nyumba yanapungua, kwa sababu unapoanza safari ya maisha mapenzi yanapungua. Safari ya maisha ni ngumu. Safari ya maisha ambapo mwanaume kuna siku anapata, kuna siku anakosa. Safari ya maisha kuna siku mwanaume anaumwa. Safari ya maisha kuna siku mwanaume anafukuzwa kazi. Safari ya maisha kuna mwanamke kuumwa, kuna mwanamke kuwa kukufanyia vitimbi wakati una matatizo.
Sasa ndio pale nasema ningejua, ningejua si nzuri hata siku moja. Mbona ningejua? Usipende kuitumia. Anza kujua kasoro za huyu mtu. Ukitaka kuanzisha uhusiano, anza kujua kasoro zake zote. Afu unasema sasa namkubali kuolewa na huyu. Sasa nakubali kumuoa huyu. Sasa kwa sababu kasoro zile ushazijua, haziwezi kukupa shida. Lakini wengi wao, mwanaume mwanamke, baadhi yao huwa wanaoa kwa sababu anasema nampenda. Kupenda huwa kuna kinai, hata wali ukila na maharage si unakula unaupenda. Lakini mwisho wa siku ukiletewa tena utakula. Unasema mi wali nimeukinai, nimeuchoka, natamani nile. Ni sasa mtu anaondoka nyumbani kwake, anaacha kuku, anaenda kununua restaurant, anakwenda kununua kuku. Lakini kuku nyumbani kwake anao, anakwenda kununua kuku wa kuchoma. Anaacha nyama nyumbani kwake, anakwenda kununua supu restaurant, anakunywa. Lakini nyama nyumbani angeweza kutengeneza. Hivi vitu tujaribu kuviepuka ili tusilete msongamano wa mtu kusema kwamba hivi mtu akikukinai vitendo vyake ni vipi? Akikuchoka vitendo vyake ni vipi? Fika mahali tujifunze kupitia hapa tunapozungumza kila Jumamosi. Yangu Rashid, mimi ni hayo tu kwa siku ya leo, pamoja na Lulu Hassan pamoja na Bi Msafwari kupitia Nipashe Weekend.
We. Nadhani Miriam ameshamaliza Rashid. Amesema kwanza ufanye vetting vizuri.
Bila shaka. Na anasema kwamba ukiyajua mapungufu si kwamba uyakimbie, lakini ukubali kuishi nayo. Ukija ukiyakuta maisha ya baadaye hayatakushtua, utaweza kujimudu.
Lakini hayo mapungufu Miriam amesema pia tuyaangalie, tuyadadavue kama anavyosema, tuone kama haya mapungufu naweza ishi nayo ama siwezi ishi nayo.
Sema kitu kwa kweli ni mengi ameweza kuzungumza, lakini sasa tuchukue nafasi ya kuweza kushukuru wewe mtazamaji kuweza kutizama, waliotuma jumbe na pia vilevile katika mtandao wa kijamii, bila kusahau Bi Msafwari kaunti ya Mombasa na Miriam kama alivyotamatisha. Bila shaka Jumamosi tutazidi kulizungumzia zaidi hili swala na swala jinginelo, lakini amesema wali kweli ni mtamu, lakini ukiula sana unakinaisha.
Ukinayo.
Nike mahali pema moyoni.
Kwa heri. Kwa heri mtazamaji.